Njoo huku Malaki.
Si wana wako tuko mbele yako, tuangalie Bwana.
Tuangalie Bwana,
Si wana wako tuko mbele yako, tuangalie Bwana.
tuangalie Bwana,
Tuangalie Bwana.
tuangalie Bwana, tuangalie Bwana,
Tuangalie Bwana. Si wana wako tuko mbele yako, tuangalie Bwana.
tuangalie Bwana,
Watoto wako leo tunakuja hapa, tuangalie.
tuangalie Bwana,
Angalia Bwana, tuangalia Bwana,
Angalie Baba. Tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana.
angalie Bwana, angalia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
TUNAENDELEA kumshukuru Mungu kwa sababu tumepata muda mzuri wa kuongea na nyinyi siku ya leo.
Amen.
Nashukuru tena Baba, Mungu akubariki, akubariki sana. Askofu wetu, Mungu akupe neema, akupe nguvu, uendelee kufanya vizuri.
Kubariki na wewe pia kwa kazi ya Bwana ifanya kutembea Afrika ukieneza neno la Mungu.
Amina.
Amen.
Amen.
Tuko hapa watu wanawaza kama unaweza ukajiona kama wewe ni mdogo, lakini mbele za Mungu wewe hauko mdogo.
Amen.
Amen.
Amina.
Unaweza ukajikuta haufai, lakini mbele za Mungu unafaa.
Amen.
Unaweza ukajiona kama hapa najiona niko mwembamba mfupi, lakini mbele za Mungu anakuona uko mtu wa kawaida.
Amina.
Amen.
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 Unaweza weza kila kitu.
Amina.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Hallelujah.
Sasa tunataka tusome neno la Mungu. Nataka uwe na unaandika. Uandike namna tunavyoongea. Najua baba yangu amekuja kutana, tumeshaongea. Mimi naitwa Mama Recho Debora na Bisheko. Mimi nimetembea, siwezi sema kama niko wa Kongo, lakini mimi ni mzaliwa wa Kongo. Kwa sababu nishatembea tembea Kongo tena sikae sana, unakuta niko huku niko huku. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Hapa tunataka tuongee maneno ya Mungu kama vile Mungu ametumaanisha kuongea. Na tutaongea neno, nataka kuwatia moyo kwa neno lolote, na wenyewe watanisikia kwenye mitandao.
Amen.
Neno langu niko natia watu moyo.
Amen.
Niko nawaambia watu hivi, kuna vitu vitatu viko mbele yetu. Kuna kitu kinasema ndoto yako.
Sawa.
Kuna mtu anataka izime. Kuna neno linaongea mubeba maono, ndio anajua shida ya maono yake. Kama vile wewe uliongea umoja unatuma watu wanafanya je?
Wanasaidiana tu.
Wanasaidiana.
Mm.
Na kama wale watu wasiposaidiana, ule umoja na unaisha.
Mm.
Na wewe ndio ulibeba maono ya umoja. Wale wengine hawajui maono yako ya ule umoja. Amen.
Amen.
Mbeba maono ndio anajua anakutana na changamoto katika maono yake.
Ni kweli.
Mbeba maono ndio anakutana na changamoto za maono yake. Kwa sababu kama unabeba maono ya kufika mbali, utaenda utakuta vikwazo ili yale maono yako yasitimie. Sijui kama unanielewa.
Tunakuelewa vizuri.
Tunaweza tukasoma neno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka. Tusome pale, napenda nifafanue maandiko vizuri. Tunasoma Kutoka 32, tunasoma mstari wake wa kwanza. 32 mstari wa kwanza. Nani anaweza kasoma? Baba unaweza kasoma?
Ndiyo.
Simama unisomee. Biblia inasema je?
Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka sura 32 mstari tutaanza wa kwanza hapa.
Yeah, inasema je?
Anasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana, wakamwendea Haruni.
Ndiyo.
Wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu.
Ndiyo.
Kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amina.
Ninajua utakuja kusoma chini.
Ndiyo.
Nataka niongee kitu kidogo kinachozungumza nani alibeba watu Na nakwambia mbeba maono ndio anakutana na shida za watu, na mbeba maono mara nyingi watu wanamtumainia. Na kienda vibaya watu nao wanaenda
vibaya.
Asa Biblia inasema hivi, msiongozwe na kipofu. Kipofu kikuongoza atakupeleka kwenye shimo.
Shimo ndio.
Unabidi uongozwe na mtu anayefaa kwa kiroho na kimwili. Uone kwa atakufikisha wapi kama mparadiso. Baba, tunashukuru jina lako, tunataka tuchambue maandiko. Sisi ni binadamu tu, mavumbi tu. Hatuna nguvu ya kuweza kusema na hawa watu. Na hatuna nguvu ya kusema kwenye mitandao. Lakini tunaamini utatusaidia tuongee yale Yesu Kristo anayotaka juu ya mtu. Kwa sababu unataka mtu. Na sasa mtu naye yupo yupo tu. Tunatamani tufanye kuwa mtu. Hapana, usitufanye kuwa watu. Tunakuamini, tunakupenda katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tuseme hivi, kuna mtu na kuna watu. Na hakuna mtu bila watu. Na hakuna watu bila mtu.
Amina.
Sijui hapo kama inaeleweka.
Amen.
Kuna watu na kuna mtu.
Sawa.
Hakuna watu bila mtu. Na hakuna mtu bila watu. Unabidi kuwa mtu, unapaswa uwe na watu.
Sawa.
Wewe nyinyi watu, kusema muendelee, muwe na mtu.
Sawa.
Tunasikia wenzetu wanasema hivi, huyu mtu ndio alitutoa wapi?
Nchi ya Misri.
Sasa ameenda amekaa. Sasa hatujui kilicho mpata.
Mpata.
Wakakusanyana, wakaitana. Mungu atusamehe.
Amen.
Unaona kama kuna mtu aliwabeba. Hauwezi ukaendelea hivi kama huna mtu. Na wewe unapaswa kujijua wewe ni nani unaobeba wale watu.
Ndio.
Mungu atusaidie.
Amen.
Hili neno linanionya, linakuonya, linaonya askofu, linaonya na wengine wenyewe watanisikia. Kwa sababu haiko nyinyi wenyewe kwenye mitandao yangu na Arusha. Ukiandika tu Mbuwaza Akimshuhudia Yesu utaona hii mafundisho. Tunaona kama tuko tunasali hapa.
Ndiyo.
Mungu anaona, Mungu yeye haiko kwenye hili jengo hili mnaona hapa. Mungu yuko ndani ya roho zetu.
Amen.
Unaweza ukakaa hapo chini ya mtu ukasali na Mungu akakusikia.
Amen.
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 Ukitaka kuwa mtu, iga kwanza na wewe ulelewe. Hauwezi kuwa mtu na haujafunzwa. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hawezi kuwa mtu na haujafunzwa. Inabidi ufunzwe, upate wa kukulea. Amen.
Amen.
Upate wa kukulea. Wa kukulea anapaswa kuwa na tabia gani? Huyo mtu anapaswa kuwa na tabia gani? Anapaswa kuwa namna gani? Niongelee kwanza huyu mtu ili litoke. Mungu atubariki sana.
Amen.
Amen.
Huyo atakayekulea anakufundisha nini? Anabeba kitu gani ili kukufikisha? Ana tabia gani? Tuko pamoja?
Ndiyo.
Wewe niko kufundisha uwe mtu na wewe. Kwa sababu hapa tuko kama watu ngapi? Tukitawanyika mtaani kila mtu alete mtu, tutakuwa watu 12. Tukitawanyika tena 12 tunakuwa watu 22.
24.
24. Hivyo ndio wanahubiriaka. Tunazo makanisa kubwa kubwa, hazina tena haja na watu. Hizi kanisa ndogo ndogo ndio zile zinatafuta watu. Juu watu wengi hawajaokoka. Sasa mimi mkikaakaa tu na kuangalia angalia na kula kula tu na kunywa kunywa tu starehe tu, hamjafanya kitu. Fanya kitu. Amen.
Amen.
Mimi nashuhudia kwa kuambia watu hivi. Kwenda kuleta watu wa makanisa mengine hatuwataki. Tunataka tuende tulete mtu mwenyewe ulijifunzia wewe peko na muokoa. Mungu anaona ni kondoo yako. Baba alisema vizuri. Hatuna hamjakuwa na mjukuu. Si umesema mjazaa. Sasa kuzaa ni nini? Kuzaa haiko kuzaa vile mimi nishaokoko nileta, hujazaa. Nenda mitaani. Biblia inasema enendeni ulimwenguni pote mkawafanye wanani?
Wanafunzi, watu wote kwa wanafunzi.
Sasa watu Au tukulete tena wewe. Tuna haja ya ile kondoo yenye hajamjua. Ule angala na sali miungu. Ule angali kwenye Uislamu kule hajamjua Mungu wa mbinguni. Ule angala anaweka miungu. Ule ndio Mungu ana haja naye. Ndio tutafute. Tukizunguka hapa tuone tutawanyike kila siku asubuhi, tuwe tunapita pita, unasali wapi? Mimi nasali hapa. Unakutana mwingine unasali wapi? Mimi sina pa kusali. Watutembelee tu. Sikia tu maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Ndio tunaongea juu ya mtu. Uwe mtu, ulete mwingine. Na hiyo mtu mwenyewe Musa alisema alituleta kwa sababu Musa alipewa mamlaka. Na mamlaka ya kubeba mtu, ubebe mtu. Una masharti yake, huyo mtu atakuwa je? Huyo mtu atakuwa na tabia gani? Mwenyewe anabeba mtu. Baba hapa tutakuja kusoma. Tunarudi nyuma kwenye Agano Jipya. Hapa tulikuwa kwa vitabu vitano vya Musa. Tunaenda kwa Agano Jipya kwenye kama vile Paulo alivyoandika akiandikia Tito. Tunaenda kwenye nyaraka za Tito 1. Tunasoma 1. Kila mtu awe tayari kusoma Biblia. Hapa tunajifunza na maandiko. Usije ukachanganywa na vitu vya dunia. Marko 1 tunasoma mstari wake wa mstari, tunasoma mstari wa 6.
Na ni Tito.
1:6.
Tito.
Tito 1:6. Mstari neno la Mungu nasema je? Utasimama uende unasoma polepole vizuri vizuri.
Ndiyo.
Twende. Biblia inasema je?
Kitabu cha Tito kiko mbele ya Timotheo pale, mtaangalia mbele ya Timotheo hapo.
Kutoka Timotheo unaenda Tito. Na kama una kalamu unaandika, yatakusaidia ya maandiko.
Waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura 1
Ndio. Mstari wake wa 6 mpaka unaendelea, nitakuja kuambia.
mstari wa 6. Okay, utaniambia. Inasema ikiwa mtu hakushitakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio.
Ndio. Manake huyo mtu mwenye anabeba wengine asiwe mtu kwa kushitakiwa na neno lolote. Tena uwe na mke mmoja. Tena watoto wake wameokoka. Tu hawatakuja kuniambia niokoke na watoto wako wamekushinda. Twende.
Anasema ikiwa mtu hakushitakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshitakiwa kuwa ni wafisadi, wasiotii
Ndio. Mmoja. Ndio. Ndio, hao watoto wasiwe
na shitaka lolote.
na shida lolote. Maana waonekane wameaminika. Aha, twende.
Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshitakiwa neno.
Ndio. Ndio pale hatujui yaliyompata Musa. Na yeye ndio alikabidhiwa kututoa Misri. Kwa sababu hakuna mwingine atabeba wa watu.
Ndio.
Sasa huyu anakuwa ni Musa. Leo hatuko kwa Musa, tuko kwako na mimi, kwangu na wewe. Askofu asiwe mtu asiyeshtakiwa na neno lolote. Twende.
Kwa kuwa ni wakili wa Mungu yeye.
Huyu askofu ni nani?
Ni wakili wa Mungu.
Ni wakili wa Mungu. Kama wewe hauna wakili wa Mungu, kama huyakuwa na mtu wa kukubeba, una tatizo. Na nyinyi wa kubeba watu, mnabidi kujifunza. Mimi nijifunze. Amen.
Amen.
Twende.
Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake.
Asijipendeze nafsi yake. Anapaswa kuona, kuangalia nafsi ya huyu iko je? Huyu anaendelea je? Asiwe mtu wa binafsi. Mungu atusaidie. Awe mtu wa kushirikiana. Tunapaswa kutembea katika umoja. Mimi naongoza kundi. Tunaona mimi niko hapa. Niko na kundi naongoza. Nishawaambia wanitoe, juu natembea tembea wanasema hakuna kutoka. Watu kutoe. Waendelea kuongoza hao wadada. Ni mimi nikienda nafanya napata baraka za kusema tunakupa hiki kitu unaweza ukasaidia kanisa hivi. Na mimi nasema naenda ita wale watu wa chini yangu. Nawaambia mchukue hicho kitu. Mkifanya hivi juu ya hiyo kundi ya watoto wa kike. Nao wanachukua. Wanasema tumeleta hiki ndio kimeonekana. Hawatajua kama ni mimi.
Wanasema tumeleta tumepata. Sasa watu wanaona uongozi uko vizuri, hawajui nani anabeba.
Ndiyo, ndiyo.
Unapofanya kama ukiwa mtu, fanya kitu chako bimoya visijulikane, usije ikakuletea hata tatizo ya kukuua. Sema kumbe fulani anaanza barikiwa sana, kumbe banakuwa na wivu, kumbe mkufanya kwa wingi habatajua kimetoka wapi. Kama vile walitushuhudia, seme kuna watu kwa taka tufanye mwaya yake afanye, seme mimi ndio nafanya. Hiyo haitakiwi. Amen.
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 Twende soma.
Asiwe mwepesi wa hasira,
Huyo mtu asiwe mwepesi wa hasira, twende.
asiwe mlevi wala mgomvi,
Asiwe mlevi wala kupigana, kupiga watu ndio ugomvi. Twende soma.
asiwe mpenda mapato ya aibu.
Usiwe mtu wa kupenda pesa. Ukipenda pesa sana utapoteza kiroho. Mungu atusaidie.
Ni kweli kabisa.
Amen.
Ukipenda pesa sana utapoteza roho. Mungu atusaidie. Tunayoyapitia yalipitia wenzetu nao wakale. Tunayoyakutana nayo wenzetu nao walikutana nayo. Amen.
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 Baba kutana na nitafutia nani Wakorintho wa kwanza. Kaka ukiwa na Biblia hapa. Kutana unanitafutia Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza. Wewe shikamani hapo tu.
Ndiyo.
Kutana nitafutia Wakorintho wa kwanza 4 mstari wake wa 11. Soma sasa wewe hapo tumalizane. Biblia inasemaje?
Anasema bali awe mkaribishaji,
Huyo mtu anapaswa kuwa mkaribishaji,
mpenda wema.
mpenda wema. Uwe na kuwa mtu wa kupenda wema, mtu wa kukaribisha, mtu wa kupenda wema. Ndio mtu anaita mtu. Hakuna mtu bila watu na hakuna watu bila mtu. Huyo tuko tunaongea ni mtu mmoja huyo. Hatuongea watu wawili hapa.
Hapa ni mtu mmoja amesema hapa.
Amen.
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 Kesho utakuwa mchungaji na wewe. Utajipanga je? Kesho mimi niko kitu. Ndakuwa kitu kesho, haijalishi niko mwanamke. Mungu aangalie mwanamke, Mungu anaangalia kenye kiko ndani ya mtu. Twende.
Anasema bali awe mkaribishaji, awe mpenda wema, mwenye kiasi,
Ndio. Mwenye kiasi
mwenye haki,
na mwenye haki.
mtakatifu,
Mtakatifu.
mwenye kudhibiti nafsi yake.
Huyo mtu awe mtakatifu na kudhibiti nafsi yako. Hakuna kuna shida leo, nafsi yako ikikubeba unaenda tu. Na nafsi ninyi wavulana inabidi muidhibiti. Inakwambia angalia kale kabindi kako kazuri na miguu vizuri, angalia kamejipodoa. Nafsi inakwambia wewe ndio kaisimamishe. Nyingine nafsi inakwambia kaa hapo, sitoke hapo. Unaona unaidhibiti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Amen. Unagangana nayo.
Amen.
Unaona mwanamke mzuri kuna watu waliumbwa. Ana umbile nzuri. Roho anakuambia mke wako haiko mzuri. Unaona anapita hapa ana umbile nzuri. Moyo nakwambia wewe unataka ufanye nini? Unadhibiti. Maana kuna kitu kingine mtu anacho cha kudhibiti nafsi. Watu wengi hawawe nacho. Wengi hawana kile kitu cha kudhibiti nafsi. Mungu atuhurumie.
Amen.
Inabidi uwe na kile kitu cha kudhibiti nafsi, na ni kitu gani? Ni Roho Mtakatifu. Twende baba. Biblia inasemaje?
Anasema akilishika lile neno la imani.
Shika neno la imani. Tunaishi kwa imani. Si kila kitu kusema, si kila kitu kuongea. Mengine aliyekuita najua, mwambie yeye afanye. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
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 Ukiamsha huduma, iamshe kwa imani. Askofu yuko hapa. Nilianzisha maombi hapa. Muulize kama kuna siku nilileta watu. Hakuna siku nilitembelea watu. Niliomba tu, nikaomba nguvu, mtu mmoja akaponya. Ale aliyepona kaenda ita wengine. Mwingine akapona kaenda ita wengine. Mwingine akapona. Mchungaji tulikuwa tukakuwa tushaneza watu wengi. Wakaanza kuambia tufungue sinagogi hapo, tufungue tawi. Watu kipaji kenye uko nacho, imani ulio nayo. Ukiombea mtu anapona, ataenda ita wengine. Wewe hauna muda wa kuleta. Huduma inajitangaza yenyewe.
Amen.
Amen.
Tutafuta tu kufunga na kuomba, huduma ijitafutie yenyewe. Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Mchungaji kaza ananiambia hapo tungeweka taa. Huyu mchungaji nilikuwa nakaa kwa mchungaji. Leo watu wanafika na wakifika wanaambia watu watubu. Kulikuwa kunakuja watu wenyewe wanasuka, Wana maelene. Mungu ananiambia hawa hapana, watoe hivi wenyewe wanaweka kwa masikio. Ndio ndawajibu. Niliwaombea hakuna majibu. Naomba hakuna majibu. Mungu akaniambia sitakusikia. Unaona kuna vitu vingine unafundisha mtu anaona kama vile mtu anachanganya. Kuna mengine mahitaji Mungu anajibu mpaka kwa ndani. Mpaka unaingia mpaka kwa ndani uchemshe dhambi gani uliifanyaka, kitu gani. Uliza mchungaji huyu. Nilimwambiaka hivi baba. Nikamwambia mchungaji mwingine, mtumishe watu. Akaniambia wewe tumisha mwenyewe. Mungu akaniambia nimekupa mamlaka ya kutumisha. Shinda leo unawatumisha kila mtu na dhambi yake aseme mbele yako. Kila mtu anashinda anasema dhambi yake mbele yangu. Mzambi naomba msamaha, naomba msamaha. Mahitaji yote ikajibiwa. Nikachukua mwingine mdada mmoja hapa, kumtoa hapa Kigoma mpaka kumpeleka Kongo bila vitambulisho, namfikisha mpakani. Iko miaka 4 hana mtoto, nambeba kule nini nimuombea apate mtoto. Na hana vitambulisho. Na yeye ni Mkongo, anaishi humu. Ana kadi za humu zenye hazipiti mpakani. Nilikuwa nafika mpakani, nafika tu, tunapita. Namwacha kwenye gari tunapita mpaka nani ya hapa ya kuingia Burundi, ya kuingia kutoka tunapita Burundi wote mpaka tunapita mji mkuu wa nani? Wa Burundi unaitwa Bujumbura.
Wa Bujumbura pale.
Tunatoka mpaka mpakani mwa Bujumbura. Tunatoka mpakani mwa Bujumbura, tunaingia mpakani mwa Kongo. Tukakaa Kongo miezi 4. Namrudisha na beba mimi.
Amina.
Hata leo tunaweza tukastukana, hatutasahau makubwa Mungu ametenda katika huduma tunazozifanya. Amen.
Amen.
Na kutafuta watu haliko jengo. Kenye kiko ndani yako kiamshe tu. Usiangalie bishop, usiangalie, jiangalie kama kitapita kwako. Hatujui nani Mungu analenga ili kuokoa watu. Kesho mlianza hivi, mnaweza kuona mkutano huduma yako bana kutafuta wewe. Mungu atubariki sana.
Amen, amen.
Amen.
Twende.
Anasema akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa.
Ndio. Kama alivyo mpaka ufunzwe, mpaka ufundishwe ndio uwe mtu.
Fundishwa.
Akishika neno la imani kama vile alivyofundishwa. Maana naye kuna mtu alimfundisha, inabidi na yeye sasa lile aliyofundishwa ashike lile neno. Hapa tuko tunafundishana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa niko nakuuliza, mafunzo wanayokufundisha na kubeba wapi? Yatakufikisha unapoenda? Leo tunaangalia babishope, tunaangalia wengine mitandaoni. Bali walianza kama wewe. Bali ushaona uko na makazi walianza hivi hivi. Kuna mtu alianza yeye na mke wake chini ya mti. Mchungaji Riziki alishuhudia hapa juzi. Ananiambia walianza kwa hii kanisa ya Mlole hapa.
Eh.
Walianza chini ya mti. Tena kulikuwa uchawi wa hali ya juu. Kuna uchungu wa uchawi. Hakuna mtu yoyote unaona wanaendelea hivi, walianza kama wote magumu. Lakini walijihimiza na huduma za maombi. Huduma ya maombi inaleta watu sana. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Amen.
Mnaomba tena mtawanyika mitaani, mnaenda mnahubiri watu. Kuna siku ya kwenda mnatawanyika kwa mwezi mmoja. Wewe unaenda hivi, naenda hivi. Usiende leta watu wa makanisani, hatuwataki. Tunataka uende leta wale wenyewe hawajaokoka. Amen.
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 Hiyo ni kazi ya kila mtu aliyeokoka, si kazi ya askofu. Juu wewe ndio utalipwa, kila mtu atalipwa. Twende baba, soma.
Anasema apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima.
Upate kuonya watu kwenye mafundisho yenye uzima.
Ndio.
Aha. Unasikia? Hiyo ndio kazi ya mtu. Ataonya watu kwenye mafundisho yenye uzima. Si mafundisho ya kuambia tu utabarikiwa. Angalia ndaku utapata gari kesho. Utapata gari kesho, una kazi. Angalia nimeona wewe utapata nyumba. Unafanya kazi gani upate nyumba? Lakini tufundishe watu kuvumilia kufikia lengo la Mungu. Amen.
Amina.
Amen.
Tufundishe watu kuvumilia ili wafikie lengo la Mungu, wasiende haraka haraka.
Amen.
Ukienda haraka haraka utatumbukia kwenye shida ya kifrimasoni, kwenye utatoka. Mungu anatumika kwa muda. Sisi mnatuona tumepitia na mpaka tujafikia, lakini tunasubiri tuende na Mungu, tusiende na watu.
Amen.
Twende.
Anasema na kuwashinda wenye kupinga,
Na kuwashinda wale wenyewe wanapinga. Twende.
kwa maana kuna wengi wasiotii.
Kuna wengi wasiotii. Twende.
Wenye maneno yasiyo na maana,
Na wana maneno yasiyo na maana. Nao ni wachungaji, nao ni mabishop. Twende.
wadanganyaji.
Wanadanganya watu. Wamoja wanafanya chumvi, wengine maji. Anakwambia ukitumia maji na chumvi utapona. Wapo.
Ndivyo.
Ndio wengi kwa sasa. Na hiyo chumvi ukiikuta kwenye hiki vitabu tunasoma kwenye nimekuta kwenye Kutoka. Chumvi ni kitu Mungu alikiandaa. Kiko kwenye Biblia. Aliwaambia chumvi isikose. Ndio aliwaambia. Lakini hao hawakuiabudu. Bali itumia kwenye mambo ya madhabahu yao ikawa pale. Lakini kenye Musa alibeba jina la Mungu. Ndio kwa hiyo wakati kwa anaitwa Yesu ni Bwana. Ukikuta wanaandika Bwana mu Biblia maana wanaandika Yesu mwagano la kale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna nafasi wanaandika Bwana. Bwana ndio Yesu. Mungu anaandika tu Mungu. Twende.
Anasema na hasa wale wa tohara.
Wale wa tohara.
Ambao yapasa wazibwe vinywa vyao.
Unapaswa kuhubiri uzibe vinywa wale watu. Hubiri, omba, uwe na karama ya kuziba wale watu vinywa. Leo wako kwenye mitandao mingi, lakini sasa tutajua wa kweli ni nani, isipokuwa wewe kujisimamia kwa nia ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nakuta mtu anavala suruali, anasimama kwenye madhabahu, anahubiri mwanamke, anavala kanguo kaumu, bana mume wote wako wanamuona, ana kanisa kubwa. Mnanielewa ninachokiongea?
Ndiyo.
Unakuta anahubiri sana na watu wanaanguka na wanasema kweli anaponya, lakini angalau yeye anavaa, hajistiri. Na Biblia inasema hivi kwenye Matendo, kwenye Timotheo 2, Timotheo kwanza 2 mstari wa 8 mstari wa 9 anasema hivi, aseme wanawake wanapaswa kuvala mavazi ya kujisitiri, wale waliotumikia Mungu vizuri. Sasa huko unakuta kwenye madhabahu wanazo manywele zinashuka huko. Ukiwaambia mtu acha kwanza kuweka marasta kichwani, anakwambia si ndio wale wako wanaangusha watu, wanahubiri na watu wanaokoka. Unashindwa namna utahubiri mtu. Lakini Mungu anakwambia hubiri huyu mtu hivi ili afike mparadiso. Lengo letu hatuna karama. Lengo letu tuko kwenye uparadiso. Mungu atusaidie. Ndio lengo letu tu.
Amen.
Kweli ndaenda? Kweli utaenda? Tuhubiri, tutaponya. Kweli hii moto yenyewe inatusubiri mbele yetu. Unaona tukitoka kwenye mwili kuna hii njia ya moto na njia ya uzima. Kweli niko hapa uzimani, siku ndakata roho yangu. Twende.
Anasema hao wanapindua watu wa nyumba nzima.
Wanapindua watu kwa nyumba.
Wanapindua watu wa nyumba yote, wanaipindua.
Sasa mwe niko nawaambia hivi nyinyi, nendeni mnatembea kwa nyumba kwa nyumba. Wenzenu wanapindua. Wataingia huko. Wakikuta baba unasali wapi?
Wanapita naye.
Sasa wewe uko kwa chini ya yule mchungaji, achana naye. Kwanza hapa tunakupa gari. Kwanza hapa tukula vizuri. Maana wewe unaenda tu kwa sababu unaangalia mali, hauangalii nini? Hauangalii kinyoko nacho. Hauangalii wale watu wananibeba wapi. Mungu atuhurumie. Wanapindua nyumba nzima. Hawalali. Kisha wewe tu kusinzia, unaamuka unakuja. Kwa sababu na uko natafuta mmoja wa Yesu Kristo mfundishe neno la kweli. Ndio hapa nasema Paulo, muwazibe vinywa. Mungu atusaidie.
Amina.
Amen.
Amen.
Twende baba.
Wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu.
Siki? Wanafundisha yasiyowapasa kufundishwa ili wajipatie tu pesa, wapate vitu vyao wanavyovitaka.
Yasiyowapasa.
Hiyo mafundisho kwa leo yapo. Na ndio imezagaa, na ndio inajulikana, ndio ile makanisa ziko juu sana. Hizi zote ziko juu. Ziko mmoja za Mungu, lakini hautajua za Mungu ni za wapi. Inakuwa ni kutembea na akili. Mungu atusaidie.
Amen.
Twende baba.
Anasema mtu wa kwao, nabii wao wenyewe amesema.
Nabii wao mwenyewe, mtu wa kwao wenyewe anatabiri. Anasema nini?
Wakrete ni waongo siku zote.
Anaanza tukana bali wa kweli.
Anaanza tukana wale wa kweli, nabii wao wenyewe. Anaanza tukana wale wa kusema kama ni waongo. Twende.
Mm. Hayawani wabaya, walafi wavivu.
Ase walafi wavivu.
Mm.
Mtu yoyote asiyefanya kazi ni mvivu, ni mlafi. Jina la Bwana barikiwe.
Amina.
Mtu anapaswa kutahidi, atafute kazi, afanye kazi za mikono. Huko mnasikia kama Ulaya huko, hauwezi ukashinda ndani noko mzima, atakufunga. Mtoto ngwanakaa anakataa kusoma, utaenda unaenda jela we mzazi. Hata we mkaidi mtundu atakwambia anabidi asome. Wewe kijana utashinda na kaakaa tu kama vile ungali na nguvu. Kuna wachungaji wamoja wamepita umri babangu hapo.
Mm.
Wametoka Malawi, wameenda Amerika. Wote niko nasikia, mama tuko kazini hapa, taongea kesho. Wamepita umri wako, wachungaji niliwajua wa kufanya kazi. Hakuna kuishi bila kufanya kazi, utakuja kudharaulika.
Amen. Amen.
Fanya kazi yenyewe itakupa muda wa unafanya kisha kufanya unafanya kazi ya Bwana. Bila hivyo utaishi mateso, utaishi ukinungunika, utaishi kutegemea watu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kitu mimi nakataaka kutegemea watu. Mungu atuhurumie.
Amen.
Amina.
Kuna kitu Mungu ananiambia hivi, muda nilikuwa Kinshasa. Niko nataka nishuke mji wa kwetu unaitwa Goma, kuliko mnasikia vita.
Ego maego.
Sasa nikawa nimekosa hela ndogo. Hela nilikuwa nimekosa ilikuwa 50, kama vile 100,000 hapa na 20. Ndio nilikuwa nimekosa. Nikasema sasa nitatoa wapi? Nalala Mungu ananiambia, si niko nakwambia una akili wewe. Angalia 100,000 tu na 20 umeikosa na kaa. Ungekuwa umeweka biashara. Si kama ushapiga simu, nitumie 100,000 hapo kwenye biashara yangu. Kama ishafika, tumika na akili. Akanifokea kwenye ndoto. Akaniambia weka biashara. Nikatoka kwenye ndoto nikasema kweli hiki Mungu anachokisema ni kweli. Sasa hapa nasubiria tu nipate 120,000. Nani atanipa? Nani atanipa? Mawazo naanza hangaika. Na kuombea mgonjwa uwezo kuombea tena.
Mm.
Na mambo yako ya kiroho inaanza shuka bei. Tunapoteza vitu. Lakini kwa kuwa Mungu ameniambia ile neno, nikaliweka rohoni. Nikaomba Mungu nisaidie. Nataka nifanye biashara. Sasa tumeniambia nifanye. Kaniambia ndio. Wewe weka biashara, weka mtoto. Sio unahangaika. Nilifanya maombi, nikafanya maombi, nikafanya maombi. Niliomba, niliomba, niliomba. Amen.
Amina.
Amen.
Mtu mmoja juu ilipita hiyo wiki akaniambia, nikutumie $500 ili ufanye biashara. Nikasema nitumie. Unasikia namna Mungu anatumika. Nikamwambia mtu wangu nataka maliza shule utaanza biashara. Kwa leo nikaambia Mungu hiyo aliyotuma ilikuwa ndogo. Nikapiga tena fire ndogo hii finya. Finyililia tu. Huyu mtu aongeze. Hii ndogo finya.
Mm.
Mungu ana nguvu ya kufanya ile. Ndatoa tena, ndatoa tena, anatoa. Amen.
Amen.
Bila kuomba. Tunasikilizana vizuri. Piga goti mpaka kieleweke. Mungu alete majibu.
Mm.
Amina.
Amen. Niko naongea mtu.
Mm.
Mtu ni nani mbele za Mungu? Mtu aliyeokoka kaacha dhambi, akashika hizi sheria zile tunaongea. Mbingu zinashughulika juu yake, hazilali. Hazina usingizi juu ya huyu mtu. Mpaka zinampa maelekezo atatembea je ili huduma iliyo ndani yake isizaraulike. Mungu atubariki.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndio niko na kupenda kusisimua, usinyamaze juu ya maono yako uliyo nayo. Yapeleke mbele za Mungu.
Amen.
Ongea na Mungu kwa kitu kenye alikwambia.
Amen.
Mungu akukumbuke.
Amina.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ongea na Mungu kwa kitu kenye alikwambia, ataleta jibu. Nikasema kwa hiyo dola 500 sijasema. Nikaendelea kuambia huyu, omba. Wewe unaombea kwa wengine unajibiwa. Na mimi niombee, nataka biashara. Mtoto akifanya biashara tena mbali, nikamwambia baba yanafanya biashara anataka mbaya. Sasa hao wote kama wangefanya tungekula wapi? Wangeogopea kama wataenda mbaya tungekula wapi? Tunabidi watoto wetu wafanye biashara, waguse pesa.
Amen.
Tunahubiri na pesa tunagusa.
Amen.
Ndakuta nafika kwako. So unaona ulifika kwa hiyo mtu, ukakuta huyo mtu anawapa kiti. Angekuwa hata na kazi ama na pesa angegusaka tu namwambia fungua kazi kidogo hapa. Unaona?
Amen.
Kuna pasi ingine pesa zinatumika bila kuhubiri.
Mm.
Utakuta mtu anakaa nyumba hana pesa haingi yake. Huko hivi. Hapa njoo ingie kwangu. Naambia hivi unakuja kwangu, chukua kwanza hivi pesa uanze kufanya biashara kidogo kidogo. Anaanza fanya. Hajakupenda. Kuna mwingine anaumwa njaa. Utaanza weka mikono toka pepo. Unabidi umpe pesa anunue aachie shibe.
Haiwezekani. Amen.
Ndio tunahitajika watumishi tuwe na pesa.
Mm.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kuna nafasi ya kuomba na kuna nafasi unambariki.
Mm.
Ombea njaa, njaa itaisha. Itabidi utoe hela ule mtu wale. Na kimpa mara mia sema mama ni mzuri. Huyu baba ni mzuri jamani. Na mimi nipa. Ningekufa. Anakuwa rafiki yako. Anaingia kanisani. Tutumike na kila kitu, Mungu asitunyime.
Amen.
Amen.
Twende baba.
Anasema ushuhuda huo ni kweli.
Ushuhuda huo ni kweli. Mungu atubariki. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndio mwisho. Ndio kwa mwisho hapo.
Ah, ah.
Kama mwisho kanasemaje?
Kwa sababu hiyo uwakemee kwa ukali,
Uwakemee kwa ukali
ili wapate kuwa wazima katika imani.
katika imani. Niko na kukemea kwa ukali, ujue kubeba maono yako. Kama Mungu aliongea neno juu yako, fanya biashara, uwe na moyo wa kudhibiti ile nafsi yako isiende vibaya. Haiko kwa sababu ulifanya biashara ndio utaenda mbali. Ulikuwa kwa wa kuoa wanawake wawili tu. Ulikuwa kwa kubeba mimba tu. Haiko kwa sababu unafanya biashara. Lakini kama nia yako ilikuwa ya vile vitu, utafanya vizuri na utaendelea vizuri. Twende baba, inasema nini ile Korinto? Tunamaliza kwanza hapo. Utarudia kule kwenye ilikuacha. Ushapata leo Korinto
Wakorinto hapa.
4:11 wa kwanza.
Wakorinto 4:11, wa kwanza 4:11 anasema hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu.
Maana nani anaongea?
Paulo.
Huyo ni Paulo anaongea. Sisi watumishi tunateseka. Wewe hujateseka kama wenziwe. Wewe hujateseka wewe. Hata saa ya sasa tuna njaa na kiu.
Tuuchi,
Tuko uchi, hatuna mavazi.
hatuna mavazi, twapigwa ngumi.
Ndio. Twapigwa kila siku maneno ya watu kutusema, na wao walikuwa wanaingia hata jela.
Mm.
Wanatandikwa na viboko.
Mm.
Ushatandikwa wewe. Kuna kwenye nisoma Paulo walikuwa wanataka mchinja, mkutano wote inainuka, bamuue tu. Na wengine wanaingia kwenye mafungo. Wanaanza sema hatutakula mpaka tuhakikishe Paulo anakufa tu. Wakakaa njaa, kucha ingia, wanakaa njaa. Mtu mwana anaanza kuambia wale wa ule mtu. Asema yeye kuna watu washaingia katika mafungo mpaka Paulo tu afe. Na hawatakula kama Paulo hajafa. Itabidi kuona kama watu wafe njaa ama Paulo aishi. Itabidi hawa wamue tu Paulo. Paulo ilibidi wamuibe. Hatujapitia. Mnalia sisi tuko mateso. Mtu mmoja kaanza ubiri, mtu kwa Yesu hawezi kuwa masikini. Umelogwa wewe. Mtu kwa Yesu hawezi kuwa masikini. Mimi niko ndani ya Yesu nina magari. Wewe kama na kwa maziko na ushindo na uregea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama ulibarikiwa wewe gari, si wote.
Sio wote ndio.
Asio wote.
Hawa si walikuwa watumishi wa kale. Kwanza hakuna mtumishi duniani kama hao. Wanafufua wafu. Mtu anaanguka kwenye ghorofa, Paulo anashuka na mtana ndio mfufua. Banatembea tu hivi, vivuli vinaokoa, vinaponya watu. Kwa huko mtumishi kama hawa.
Hapana.
Sio kusema tu kwenye mitandao, usitishe kwa matajiri, wale maskini wote hawana Mungu. Shindwa kwa jina la Yesu Kristo, nenda ulale kule ugali.
Amen. Amen.
Kome kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu aliitwa hivi na mtu mwingine akaitwa hivi. Huyu ataitwa hivi na huyu ataitwa hivi. Na zile zote ni kazi za Mungu. Twende baba.
Tena hatuna makao.
Tena hatuna makao. Unasikia? Alikuwa nyumba ya kupanga. Mchungaji, mwenzako naye alikuwa nyumba ya kupanga. Hakuna makao. Ukisoma Biblia sana utakuwa na imani. Hautashinda unahangaika na mioyo unaona. Hautashinda unalia.
Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe.
Paulo alifanya kazi.
Ndio maana kama uko mtumishi unaruhusiwa, kama una uwezo wote fanya kazi. Twataabika kufanya kazi kwa mikono yetu mwenyewe. Kuna kwenye Paulo aliandika kaambia watu hivi, aseme baba ndio anapaswa kulisha watoto. Alikuwa anatafuta anawabariki. Hapa anaandikia Wagalatia akasema mbona mnipokea vizuri, lakini kwa leo kweli mnaniacha. Paulo anaongea. Akaenda tena pasi, akaenda tukana watu wengine, akamwambia asiyetumika kazi. Akasikia kuna watu wamejifunga, hawako wanatumika, walienda nyumba kwa nyumba kwenda kuchukua hela pesa kwa watu, kwenda kuwaombaomba. Akawaambia nisiwaone, na akaandika asiyetumika sile. Tuko pamoja? Hao watumishi walikuwa wanaenda wanaingia ingia, wanaenda wakikuta wewe, wanakwambia Mungu ameshasema nipe pesa.
Mm.
Paulo aliwakemea. Mungu ashasema wakupe pesa ulizitafutia hapa. Tuna mikono miwili. Twende.
Tukitukanwa sisi tunabariki.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu anapaswa kutukana na abariki. Ndio huyo anaitwa mtu. Hakuna mtu bila watu na hakuna watu bila mtu. Hapana, nakulaani wewe. Mimi nalaani watu wakinitendea mabaya. Talaani wewe, uliumba mtu. Ulifia mtu msalabani.
Hiyo haistahili.
Yeye bana anasema tukilaaniwa sisi tunawabariki. Sisi watumishi wa Mungu tukisema mbaya juu ya mtu, ule mtu atapata shida. Twende baba.
Tukiudhiwa sisi tunastahimili.
Ndio. Akikuuzi, akikuongelea vibaya, lakini unastahimili, unakuwa mvumilivu. Mnanielewa?
Amina.
Changamoto mnakutana nazo za umasikini na vingine, muwe wavumilivu. Hata katoto akataendelea haka kata ustahimili ile maneno mzazi anaongea. Utakufa hivyo hivyo. Wewe barabarani watakuogota wewe. Naambia sawa, asante. Mungu anajua maisha yangu ya kesho.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kuna maneno yanatoka kwa majirani, kuna mengine yanatoka kwa familia zetu, kuna mengine yanatoka kwa wazazi wetu, lakini tunastahimili.
Mm.
Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Na kuna wengine yanatoka kwa wachungaji wako. Hasa fulani. Kuna mwingine anakuambia fulani amekataa kusali hapa kwangu, hataendelea. Wewe ndio ulimuumba.
Sio kweli.
Haiwezekani.
Ataendelea kwa sababu yeye ni kiumbe cha Mungu. Wewe kama huyo ameenda, Mungu ataleta mwingine. Na kazi ya Mungu itaendelea.
Mm.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Mm.
Tunamaliza hapo. Kuna kamoja kamwisho kanasema vizuri hapo.
Anasema tukitukana tutabariki, tukiudhiwa tunastahimili, tukisingiziwa, anasema tukisingiziwa twasihi.
Ndiyo. Hey, tunaomba kusini kuomba.
Mm.
Bakikuzingizia jambo, nenda mbele za Mungu, nitatulia ya maneno.
Mm. Mm.
Nisaidie, bamenizingizia nimebeba mesha mimba, bamenizingizia mimi niko naenda na mwanamke wa pili. Mungu nani atanitoa kwa ule juu watu hawanijui. Wewe ndio unajua vitu yangu ya ndani. Lakini watu wanaona sura yangu. Wanasi Mungu anatatua ile matatizo.
Mm.
Watu wanakuja kujisemea wenyewe, wandugu walimsingizia, wandugu walimsingizia, si mmeona? Wenyewe wanajirudisha kwa sababu umeomba, umesii.
Mm.
Mm.
Twende baba.
Anasema tumefanywa kama takataka za dunia.
Ndio. Sisi watu wa chini. Mchungaji anaendelea kuniambia askofu. Aseme sisi bwana tunadharaulikaka sana. Nikamwambia tunafanya kama takataka ili Mungu ainuke yeye. Si ndio mchungaji? Kila siku ananiambia tu, kwa nini sisi hatuna heshima? Kwa nini sisi ukikuta wale watu wengine wenye hela zao hata kukia kwenye kikao hawakushirikisha. Lakini Mungu anakujua. Uzima wa milele ndio wa zaidi kuliko kujulikana na hao watu. Bora ujulikane na Mungu. Kuna siku moja Yesu Kristo atapanguza machozi. Juu umejulikana naye. Twende.
Anasema na tamaa ya vitu vyote hata sasa.
Na tamaa ya vitu vyote.
Hapa umeandika hii haikuandikwa vizuri, itakuwa tamaa hivi.
Na tamaa ya vitu vyote hata sasa vimetoka.
Ya msikia ni tamaa hii neno mara walishia hapa.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Kaa chini. Katika maisha ya mwanadamu hivi ndio vinahitajika tu tutembee navyo, kwa sababu hapa duniani tupate tutafariki tu, tusipate tutafariki. Tutarudia kwenye kitabu cha Kutoka, tulisoma kwanza na mbili, tutakuja kusoma tatu.
Kuna muji ulioandaliwa, Yerusalemu mpya, muji wa amani, hauhitaji jua wala mwezi. Yesu mwenyewe aliyekufa msalabani ndiye anaumurikia. Huo mji hauhitaji jua wala mwezi. Yesu mwenyewe aliyekufa msalabani ndiyo anamulikia mji huu. Amen.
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 Ndiyo maana katika maisha yetu, katika nafsi zetu, tunabidi tujue tunatazamia mji mtakatifu. Hivi tumeongea hapa, hatujui kama tutavipata. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mji ulioandaliwa, Yerusalemu mpya, mji wa amani, hauhitaji jua wala mwezi. Mwana kondoo aliyekufa msalabani ndiye anaumurikia.
Amen.
Mimi napendaka kuimba na mimi ni mwimbaji.
Amen. Amen.
Amen.
Watu wengi napendaka hawezi kuwa kama mimi.
Amen.
Mimi napendaka niimbe, napenda nihubiri, napenda niombe, napenda nibebe vyote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Sasa wewe unakaa tu kuimba wimbi, kuhubiri hauhubiri, omba basi hauombi, toa sadaka hautoi, piga basi mikono haupigi, unaangalia angalia tu kama vile mlozi mmoja, muangaji mmoja tu.
Amen.
Usifanye kitu kimoja mwa hivi.
Amen.
Ya.
Amen. Amen.
Simama tupigie Yesu mikono, simama tupigie Yesu mikono.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Tupigie Yesu mikono. Tupige tu mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to Jesus.
Tupige mikono. Tunamshukuru kwanza Mungu. Utuombee tushukuru Mungu kwa hiki kitengo cha kwanza. Omba.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako ambalo tumejifunza.
Haya mafundisho tumeonyesha watu hapa. Tunasema asante na shukrani.
Umemtuma mtumishi wako mahali hapa, tumebarikiwa kupitia neno lako ambalo tumelipokea kupitia mtumishi wako Yesu Kristo.
Asante Mungu. Baba wa mbinguni, shukrani ni zako Bwana.
Tunakuinulia sifa na shukurani kwa matendo makuu ambayo umetutendea Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Wewe ni mwema na mwaminifu. Tunashukuru, tumepokea neno lako kupitia mtumishi wako, tumebarikiwa, tumejengwa, tumetiwa nguvu. Yesu Kristo, mtumishi wako na mkabidhi mikononi mwako, ukambariki, ukaonekane Bwana katika mahitaji yake anayopitia, katika jina la Yesu.
Hili neno lipate nafasi ndani ya watu. Hili neno liguse ili watu watembelee mapema.
Yesu Kristo, onekana Baba, onekana, tenda miujiza na maajabu, mkono wako ukaonekane katika jina la Yesu.
Simame Bwana kutufungua kwa Mungu.
Neno lako limekuwa chakula kwetu na limekuwa na nguvu ndani yetu. Tusaidie Bwana, fungua macho yetu tupate kuona. Fungua Bwana macho yetu, tufungulie katika ulimwengu wa roho tuone. Yesu, Yesu Kristo, onekana Baba, neno lako likatujenge, neno lako likatusimamisha, tusimame, tutembee sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo.
Jaze nguvu za Roho Mtakatifu, tufanye kuwa vyombo uwezo na
Baba, asante kwa wema wako na kwa upendo wako. Ninakuinulia sifa na shukurani, heshima na utukufu na kurudishia Baba. Ninamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, tie.